Kinyume na hapo tuwaache huyu aendelee kufunga na huyu aendelee kufunga, mjadala nani zaidi ubaki wa Mayele kwa sababu ndio anaongoza kwa ufungaji. Alafu baadaye ligi ikiisha, msimu tutaanza sasa kuwashindanisha wote, wanaanza hatua moja. Lakini kwa sasa kumshindanisha yule na huyu ni sawa na nyoka anayeua tembo, lakini kumla hawezi.
Tumeshuhudia magoli mengi kwa siku ya leo, lakini goli la Stephane Aziz Ki limekuwa ni goli zuri sana.
Blockbuster.
Tuelezee namna ambavyo umeshuhudia goli lile, au ulipepesa macho kidogo?
Hapana, mimi nimelishuhudia ile goli vizuri tu, mpira umepigwa au kutulizwa vizuri, jamaa akairudisha kulingana na timing ya golikipa, aliamini mpira ulivyohama, maanake timu inakwenda kushambulia. Timu ina tabia ya shape mbili, inaposhambulia inahama kutoka kwenye eneo la kuzuia kuja kwenye eneo la kushambulia. Kwa hiyo wachezaji unaona automatic wanahama na hata golikipa naye anahama. Kwa hiyo mpira kwa bahati mbaya Aziz Ki alikuwa katikati, ndio umemwendea yeye na yeye akamwangalia golikipa tayari kushasogea, akaamua kuirudisha ile volley na vitu kama hivyo ashai kufanya hata Paulo Scholes kama mnakumbuka zake. Kwa hiyo ilikuwa ni goli zuri, goli la heshima, si umeelewa? Lakini sasa Aziz Ki anafungua hivi vitabu ambavyo itakiwa hivi vitabu avihifadhi, tuchezee, tuvitumie tarehe 16. Yeye anafungua.
Au ni kosa leo?
Mimi binafsi kitabu hiki atakiwa kiweke tarehe 16.
Sasa anajiamsha amsha kutoka kwa alikokuwa, maana alikuwa kimya sana.
Watavizoea sasa, watavizoea. Mimi nataka tarehe 16 ndo aanze kufungua kitabu hiki leo cha tiktaka, kitabu hiki cha voli, kitabu hiki cha hivi, umeelewa? Ili wale sasa wawe na adabu. Na sisi tunawaambia wenzetu tukiwafunga hiyo tarehe 16 waseme Yanga ni bora.
Mamadou kacheza leo,
Nimemwona, lakini bado nahitaji muda wa kumuona zaidi.
kiwango chake.
Siwezi kumjaji kwa mechi moja. Bernard Morrison alikuwa nje, alikuwa anafanya special training, amerudi, hajabadilika, ni yule yule, isipokuwa tu kaacha kuchezea sana mpira.
Bernard Morrison unamzungumziaje?
Si umeelewa? Lakini kwamba sasa hivi anacheza objective football. Twende tukafunge, turudi tushangilie, na huo ndio mpira wa kisasa. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi nasema kama Bernard Morrison ataendelea kucheza objective football na atacheza siku ya tarehe 16, tunakwenda kuokota goli nyingi.
Kwa hizi kamba za leo tutegemee kuziona kesho kutwa.
Tutegemee wanasema side A na side B, basi hii kanda itageuka upande wa pili, tunaenda kumpiga goli nyingi.
Asante sana.